Ni kwamba upungufu wa ufadhili kwa wanaosaka tiba nje ya nchi chini ya mpango wa afya SHA umezidi kuibua maswali. Familia ya Faustine Muriithi Wakini mwenye umri wa miaka 3 inahitaji shilingi milioni 12.5 kwa binti yao anayefaa kupandikiza uboho ama ukipenda bone marrow nchini India. Bima ya SHA imesema kuwa ufadhili ama itafadhili gharama ya matibabu ya Wakini kwa shilingi 500,000 pekee, hali ambayo familia hiyo inasema kuwa imewaacha katika njia panda, kwani hawana bima nyingine ya afya. Sheila Chelangat na mengi zaidi.
Katika mfumo mpya wa afya SHA, wagonjwa wanaotafuta huduma za afya nje ya nchi watalipiwa hadi shilingi 500,000, hili likiwaacha wengi na wasiwasi mwingi, hasa wale ambao wanakodolewa macho na gharama kubwa ya matibabu.
The bill given is around 12.5 million, which even if SHA gives us the 500,000, we still have a major gap to cover the cost of treatment.
Mary Nduta ni baadhi ya waliojipata katika hali hii. Mwanawe wa miaka 3 aliye na ugonjwa wa Fanconi anemia, ugonjwa ambao huathiri uboho ama bone marrow na sehemu nyingine za mwili.
For her case, she has low clotting factors, and that is why she always has nose bleedings, gum bleedings, and also small bruises takes time before her blood clots.
Kulingana na mfumo huu wa SHA, ili kufadhiliwa kwa matibabu nje ya nchi ni sharti mmoja awe amesajiliwa chini ya SHA. Aidha, tiba ya ugonjwa huo uwe haupatikani nchini na pia hospitali nje ya nchi iwe na mkataba na mamlaka ya SHA.
And the only treatment is through a bone marrow transplant, which is not available here locally.
Nduta ni miongoni mwa Wakenya milioni 18.5 waliojiandikisha kwa SHA wakiwa na matumaini kuwa mzigo huu wa afya utarahisishwa kwao.
How many more of Harambees do we have to do so that we can get that 12 million? And imagine, even as you are looking for that money, you are still spending some of that money to seek treatment, to get the management of the condition here locally.
Kufuatia malalamiko ya wanaotafuta huduma maalum chini ya mfumo huu, Wizara ya Afya imetaja kuwa wana mipango ya kuharakisha uhakiki wa ufadhili chini ya mfumo wa SHA ambao ulikuwa umepangwa kufanyika kila baada ya miaka 2 hapo awali.
Many patients are suffering because of the introduction of what they call SHA. This is something that needs to be resolved properly so that people can get proper medical attention.
Kwa Nduta ni matumaini yake kwamba hili litafanyika mara moja ili kurahisisha mzigo huu wa kupata tiba kwa mwanawe. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.